Ponyoka. Na siku zote binti huyo alikuwa anaamini kuhusiana na hadithi za nguva. Kwa ile karatasi ilivyopeperuka pale, moja kwa moja anafuatilia na anakutana na mtu mmoja bonge la handsome akipiga zumari fulani, na shingoni mwake alikuwa amevalia mkufu maridadi zaidi, lakini ukiyatazama macho yake sio ya kawaida, inamaanisha kwamba huyu sio kiumbe wa kawaida. Huwezi amini mambo hayo. Sabinti wakati anaendelea kumshangaa kama amedondokea ndani ya maji, alafu hajui kuogelea, maskini ya Mungu. E bwana, yule nguva bwana akaenda kumchukua yule binti na moja kwa moja sasa anapanda kuelekea juu. Amini usiamini baba. Basi bara tu kumtoa baharini, ili bibi alibaki kumtazama, lakini afya yake haikuwa sawa, na nini alichoweza kukitazama kwa umakini ulikuwa ni mkufu alioweza kuvalia bwana huyu, samaki huyu ambaye wanamuita nguva. Samaki nguva ni juu anakuwa ni binadamu, lakini huku chini ni samaki kabisa. Alimtazama kweli kweli, akatazama macho yake pia alikuwa yanang'aa kama mbaramwezi. Alijaribu kushika ule mkufu, lakini mzee baba hakuwa na muda wa kupoteza, anamaanisha kwamba makazi yake ni baharini na anataka kuelekea baharini.